فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaendelea na majlisi ya pili katika majalisi ambazo zitakuwa ni endelevu, na tulianza katika majlisi ya kwanza tukiwa tunabainisha mikhalafa waliokuwa nayo as-Saafiqa katika kukhalifu kwao misingi ya sunna ya salafia. Kwa tunaendelea tena kubainisha katika majlisi hii ya pili mukhalafatu as-Saafiqati al-Haddadiyya liusuli sunnati as-salafiyya. Na katika majlisi iliyopita tulitaja mikhalafa mitatu, na leo tutaendelea kutaja mukhalafa wao wanne. Rabi'an, al-amal sirri. Mukhalafa wanne katika mikhalafa ya as-Saafiqa al-Haddadiyya ni kuwa na matendo ya siri, ni kuwa na matendo ya siri. Waqad dhaharat mukhattatatuhum wa majalisuhum as-sirriyyah al-hizbiyyah, na kwa hakika imedhihiri mikakati yao na majalisi zao za siri za kihizbi. Wadhālika thabitu anhum, na hilo ni lenye kuthibiti kwa wao, bisauti munassiq tilka almajlis au tilka almajalis, kwa sauti ya mwanzilishi wa hizo majalis, kwa sauti ya mwanzilishi wa hizo majalis ambaye ni Abdul Wahid al-Madkhali. Wa'tirafuhu biwujudi majalis sirriya, na kukiri kwake Abdul Wahid kuwepo kwa majalis za siri, wa annahu almunassiqu baina a'dha'iha, na kwamba yeye ndiyo kiongozi baina ya memba wa hizo majalis. Wa'tirafuhu bimtilaki karatini sirriya, kadhalika na kukiri kwake kumiliki maboksi ya siri, maboksi ya siri ambazo zinahusiana na mambo ya nchi mbalimbali, kartun an Libya wa kartun an Suria wa kartun an al-Yaman. Boksi moja linahusiana na mambo ya Libya, na boksi nyingine linahusiana na mambo yaliyokuweko Syria, na boksi jingine linahusiana na mambo yaliyokuweko Yaman. Wadalilu ala thubuti dhalika, na dalili juu ya kuthibiti jambo hilo, annahu sujina Abdul Wahid al-Madkhali fi sijni al-Ha'ir, sijni al-irhab, walhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Na dalili juu ya kuthibiti jambo hilo ni kule Kuwekwa jela, katika jela ambayo inaitwa Sijnul Hair, ambayo ni Sijnul Irhab. Sijnu al-Irhab ni jela ya magaidi. Akawekwa katika jela hiyo, walillahi alhamd alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha maovu ya hawa watu as-saafiqa na kule kukhalifu kwao misingi ya sunna ya salafia na kufuata misingi ya haddadia. Wakadhalika tahdhiruhum min alulama wad-du'at fi sirr, kadhalika katika matendo yao ya siri ni kule kuwatahadharisha kwao maulama, kadhalika maduati wenye kulingania katika da'wa salafia katika njia ya siri. Wadhalika bizamanin tawil qabla dhuhuri fitnatihim, na hilo ni lenye kujulikana muda mrefu kabla ya kudhihiri fitna yao hii waliokuja nayo hivi karibuni hawa as-saafiqa. Wadhalika thabitatun bi aswatihim, na jambo hilo ni lenye kuthibiti kwa sauti zao wao wenyewe. Katahadhiri shar Arafat al-Muhammadi min al-Sheikh Abdul Razzaq al-Badri, kama vile tahadhir aliyoitoa ash-Shar Arafat al-Muhammadi hadana Allah wa iyyah, katika kumtahadharisha al-Sheikh Abdul Razzaq al-Badri hafidhahu Allah. Wa huwa yaqul, naye alikuwa akisema ash-Shar Arafat al-Muhammadi hadana Allah wa iyyah, hadhiru fi sirr, kwa maana mtahadharisheni Sheikh Abdul Razzaq al-Badri katika njia ya siri. Watahdhiruhum al-Sheikh Suleiman al-Ruhaili, kadhalika na kumtahadharisha kwao al-Sheikh Suleiman al-Ruhaili, kadhalika na al-Sheikh Abdul Razzaq al-Badri, kama tulivyokwisha tangulia. Hawa watu mpaka hivi sasa wanawatahadharisha kwa siri, wanawatahadharisha kwa siri, bado hawajatangaza waziwazi, lakini baadhi ya wanafunzi wao ambao wanasoma huko Madina tayari wameshawatahadharisha alanan kwamba wasihudhurie kwa mashekhe hawa. Watahdhiruhum min al-allamati Abd al-Muhsin al-Abbad, kadhalika pia kumtahadharisha kwao al-Sheikh al-Allama Abd al-Muhsin al-Abbad. Hivi mmewahi kuwasikia as-Saafiqa wakisema kwamba al-Sheikh Abd al-Muhsin al-Abbad ni katika kibar? Wao wanapotaja katika jumlatul kibar wanamtaja al-Sheikh Rabi' kadhalika na al-Sheikh Ubaidi, wanamtaja al-Sheikh Rabi' al-Madkhali hafidhahullah, na wanamtaja al-Sheikh Ubaidi al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi, lakini hawamtaji al-Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad kwa sababu wamemtahadharisha, haithu yaqulu shar, pale aliposema ash-shar Arafat al-Muhammadi hadana Allah wa iyyah huwa asqata nafsahu, akasema huwa asqata nafsahu, kwamba al-Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad al-Badri hafidhahu Allah amejiangusha yeye mwenyewe. Kama thabata an kahfi al-fitan, kama thabata an kahfi al-fitan الطعن في الشيخ عبد المحسن العباد البدري حفظه الله والشيخ مقبل ابن هادي المدخلي رحمة الله تعالى عليه، وادعاؤه أن الشيخ الألباني لا يعرف المواريث. Na kama palivyothibiti vile vile kama ilivyothibiti vile vile taan kutoka kwa Kahfi al-Fitan. Kahfi al-Fitan ni Abdullah al-Bukhari hadana Allah wa iyyah. Hili ndio pango la fitna katika fitna hii ya as-Saafiqa, huyu Abdullah al-Bukhari. Kwa pamethibiti Au imethibiti tani yake akimtani al-Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, kadhalika al-Sheikh Muqbil, na kudai kwake kwamba al-Sheikh Al-Albani la ya'rifu al-mawarith, kwamba yeye hafahamu masala yanahusiana na mirathi. Wa min dhalika radduhum li nasaih al-Sheikh Rabi' bilqital ma Haftar ضد الخوارج. Pia katika jumla ya mambo yao ya siri ni kuziradi nasaha za Sheikh Rabi' حفظه الله تعالى bilqital ma'a Haftar, kwa kuwanasihi vijana wapigane pamoja na Haftar, wapigane upande wa Haftar dhidi al-khawarij, kinyume cha makhawarij. Ikawa fakullama akhraja al-Sheikh Rabi' fatwa yahuthu ash-shabab ala al-ittihaq bi sufuf al-jaysh, sara'a majlis ash-shura as-sirri كهف الفتن والشر عرفات المحمدي وعبد الواحد المدخلي إلى التواصل مع سعافقة ليبيا ومطالبتهم بعدم الدخول مع الجيش. Ikawa kila الشيخ ربيعي ابن هادي المدخلي حفظه الله anapotoa fatwa ya kuwashajihisha vijana, kuwatia nguvu vijana juu ya kuungana na safu za jeshi la Haftar, basi wanakimbilia Majlis Shura Asirri kama vile Kahful Fitan ambaye ni Abdullah al-Bukhari والشر عرفات المحمدي na Abdul Wahid al-Madkhali, kuwasiliana pamoja na msaafika waliokuweko Libya na kuwataka wale masaafika waliokuweko Libya kwamba wasiingie kupigana pamoja na jeshi, wasiingie kupigana pamoja na upande wa jeshi ambalo likiongozwa na Haftar. Waqad sarraha dhalika Tariq Darmani Abu Khattabi al-Libi, na hilo ameleka wazi Tariq Darman ambaye ni Abu Khattab al-Libi, ameliweka wazi jambo hilo kwamba hawa jamaa kupitia majlisu Ashura as-Sirri akiwemo Abdullah al-Bukhari na Ashar Arafat al-Muhammadi kadhalika na Abdul Wahid al-Madkhali, wao ndio ambao wakiwasiliana na masaafika wa Libya na kuwataka wawe dhidi ya jeshi la Libya ambao walikuwa wakipambana pamoja na wakipambana dhidi ya makhawarij. Bal kadhabu ala al-Sheikh Ubaidi, bali pia katika jambo baya walilolifanya walikuwa wakimdanganya al-Sheikh Ubaidi hatta yastakhriju minhu fatwa, mpaka wakatoa kutoka kwa Sheikh Ubaidi fatwa biadam al-indimam ila al-jaysh, ya kutokuungana na jeshi ambalo likiongozwa na Haftar ambalo lilikuwa likipigana dhidi ya makhawarij. Kwa hiyo wakawa wanamdanganya Sheikh Ubaidi rahmatullahi ta'ala alayhi mpaka wakatoa fatwa kutoka kwake ya kwamba Sheikh Ubaid anawaambia vijana kuwa wasiungane na jeshi katika kuwapiga makhawarij. Wataraba Sheikh Ubaida na wakamchanganya Sheikh Ubaid ittiraban shadidan, wakamchanganya Sheikh Ubaid sana. Watadharabat aqwaluhu, na zikawa ni zenye kugongana kauli zake, bisababi kadbi saafiqati alayhi, kwa sababu ya kule kudanganywa na masaafika. Bali qad istakhraju Bali qad istakhraju minhu fatwa lilqunut ala Haftar bida'wa annahu yaqsifu almadaniyin bitayran, bali wakatoa kutoka kwa Sheikh Ubaidi rahmatullahi ta'ala alayhi fatwa ya kuleta kunuti dhidi ya Haftar kwa madai ya kwamba eti Haftar anashambulia raia kwa kupitia ndege za kivita. Kwa haya ni katika mambo ambayo walikuwa wakiyafanya katika yale ambayo yametokea katika nchi ya Libya. Wasadaka Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi haythu qala idha ra'aita alqawm yatanajawna duna al'amma fa'lam annahum ala ta'sisi dhalalah. Anasema Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi, idha ra'aita alqauma, takapowaona watu yatanajawna duna al'amma, wakawa wananong'ona pasi na watu kujua yale ambayo wananong'ona, yani wana muasasa wa siri ambao wako nao, basi fa'lam annahum ala ta'sisi dalalah, basi fahamu kwamba watu hao wapo juu ya msingi wa upotevu. Khamisan, mukhalafa wa tano, na tutamalizia katika mukhalafa huo katika mikhalafa ya as-Sa'afiqatul Haddadiyya liusuli sunnati salafiyya ni ad-difa'u 'anil munharifin alladhina thabata inhirafuhum, ni kule kuwadifai, kuwatetea watu waliopinda ambao kumethibiti kule kupinda kwao. Wa min dhalika difa'uhum an Abdul Wahid, difa'uhum an Abdul Wahid baada an sajjanat ad-dawla wa alhaqathu bil irhabiyin. Katika hayo ni kule kumdifai kwao, kumtetea kwao Abdul Wahid baada ya kufungwa na daula na kuingizwa katika jopo la watu, jopo la magaidi. Kwa fagharada alhabit lidifai anhu, mmoja katika Saafiqa alhabit, mmoja katika Safuq alhabit alikuwa ameshadondoka, akamdifai kwa kutwiti kwenye Twitter yake kwamba akamdifai Abdul Wahid kwa kutwiti kupitia Twitter yake baada hayo yote ambayo yametokea. Walamma radda al-Mubaraki ala Abdul Wahid غرد الهابط بسرعة فائقة وطلب منه السكوت عن عبد الواحد لأنه واحد من جماعتهم. كذلك pia المباركي alipomradi Abdul Wahid juu ya mwenendo wake huu kupitia hii majlisu ashura asirri, akatwiti mmoja katika masaafika kwa haraka ya ajabu na kumtaka Al-Mubaraki anyamaze kutokana na Abdul Wahid kwa sababu yeye ni mmoja katika watu ambao yumo kwenye kundi lao. Waqala lahu al-Habit la tushammit bina al-musafiqa, na akaandika katika Twitter yake kwamba usiwape vicheko hao musafika, usiwape kwetu sisi vicheko hao musafika. Wa hadha tatbiqun dhahir liqa'idati al-ma'dhara 'inda al-ikhwan, na huku ni Kutabikisha kwa wazi, kutabikisha msingi wa ma'dhara uliokuwa unafuatwa na pote la Ikhwan almuslimin. Wazada alaiha as-saafiqa, na as-saafiqa wakazidisha juu yake kwa kusema waya'dhuru ba'duna ba'dan ma dumna ma'an kay la yarudda alaina mukhalifuna. Na wawape udhuru baadhi yetu au tupiane udhuru wenyewe kwa wenyewe muda wa kwamba tuko pamoja, la yarudda alaina kay la yarudda alaina mukhalifuna, ili wasipate kuturudi sisi wale waliotukhalifu. Wa min dhalika, na katika mambo vile vile ya kuwadifai watu ambao ni munharifin, alladhina thabata inhirafuhum, wale ambao kupinda kwao kumethibiti, sukutuhum anil khariji Hani ibn Buraik hadana Allah wa iyyah, kumnyamazia kimya kwao mtu ambaye ni khariji na wakawa wanamtetea ambaye ni Hani ibn Buraik, kama tutakavyokuja kuona pale ambapo tutakapofika katika sehemu ya kumwelezea Hani ibn Buraik na yale aliyoyafanya katika kukhalifu manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa. Kwa katika watu ambao as-Saafika wanawatetea na kuwanyamazia kimya katika yale makosa yao ni al-Khariji Hani ibn Buraik alladhi kharaja an as-sultati ash-shar'iyya, ambaye ametoka dhidi ya serikali ya kisheria, wakawana majlisan intiqaliyan, na akaanzisha majlisul intiqali, wasara yad'u ila istiqlal aljunub, na akawa ni mwenye kuwalingania watu kujitenga upande wa kusini, yani kujitenga upande wa kusini, akawa analingania kwamba upande wa kusini wa Yaman ujitenge, na ndio kundi lao la Majlisul Intiqali Aljunubi ndilo ambalo wanacholingania. Wa fil ayyam hajama ala ihda qura Aden, alifanya mashambulio Hani na kundi lake walifanya mashambulio juu ya moja kati ya viunga vya Aden. Fakutila man qutil wa juriha man jurih, wakauawa waliuawa na kujeruhiwa waliojeruhiwa. Wala tasma'u lis-sa'afiqati hamsa, wala hukusikia kwa saafiqa kuzungumza hata kwa siri siri. Wahum alladhina gharraru ash-shabab bikadhibihim alayhi wadda'u anna ash-shaykh Rabi'an nasahahu bid-dukhul fi as-siyasa kama naqala dhalika ad-Dhufairi. Na wao masaafiqa ndio ambao waliwadanganya vijana, ndio ambao walioghuri kwa kuwadanganya vijana na kudai kwamba eti Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Ta'ala kuwa ndiye ambaye amemnasihi Hani ibn Buraik kuingia katika siasa, kama alivyolinukuu jambo hilo Ad-Dhufairi Abdullah Salfiq Ad-Dhufairi hadana Allahu wa iyyah. Wakafu al-fitan Abdullah al-Bukhari ankara inkaran shadidan ala al-akh alladhi bayyana haqiqata Hani lish-Sheikh Ubaid. Abdullah al-Bukhari, kwa sababu tukisema kahful fitan tunamkusudia Abdullah al-Bukhari, yeye ndiyo pango la fitna katika fitna hii ya masaafika. Yeye ndiyo aliyopinga kupinga kulikokuwa vikali kumpinga akhi ambaye amebayana hakikata Hani ibn Buraik li Sheikh Ubaid rahmatullahi ta'ala alayhi, aliyebainisha uhakika na ukweli unahusiana na Hani ibn Buraik kwa Sheikh Ubaidi rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa ila al'an la tasma' ay tahdhir minhu bainama yajtahidun fi at-tahdhir min as-salafiyyin du'atan wa ulama. Na mpaka hivi sasa hautasikia tahadhiri yoyote kutoka kwao, hutosikia tahadhiri yoyote kutoka kwao, baina ya kwamba wao ni wenye kujitahidi katika kuwatahadharisha masalafi kuanzia maduati mpaka maulama. Kofakanu yuriduna ayumakkinahum Hani fil Yaman, wao walikuwa wanataka masaafika kummakinisha Hani katika nchi ya Yaman, kwamba yeye awe ndio mtawala wake, kama kanu yatma'una bitamkini fi Libya an tariq as-saafiqa faqata'a Haftar alayhim at-tariq, kama walivyokuwa wanatamaa ya kutaka kummakinisha katika nchi ya Libya yule ambaye walitaka kummakinisha kupitia njia ya as-Saafiqa, lakini Haftar akakata juu yao ile njia waliokuwa wanataka kuliendea jambo hilo. Wa ala kulli hal famawqifuhum fi Libya wal Yaman amrun muribun. Kwa ala kulli hal, msimamo wao as-Saafiqa katika kadhia za Libya kadhalika katika kadhia za Yaman ni mambo yenye kufanana. Wa khasatan anna saafiqata Libya yaqulun inna harba Haftar ala Tarablus qitalu fitna, na hasa masaafika wa Libya walikuwa wanasema kwamba vita vya Haftar dhidi ya Tarablus yalikuwa ni mapambano ya fitna, wala yajuzu almusharakatu fihi, wala haijuzu kushiriki katika mapambano hayo. Bainama alulama alkibar qad rahibu bidhalik, muda kwamba maulama wakubwa wamelitilia nguvu na kulipendekeza jambo hilo. Washajja'u Haftar fi harbihi ala alkhawarij, na wakawa wanamshajihisha Haftar juu ya kupigana kwake dhidi ya makhawarij. Wada'u shabab ila da'mihi walindimami ila sufufihi, na wakawa wanawalingania vijana kutetea na kuungana na upande wa safu ya Haftar kupigana dhidi ya makhawarij. Lakini hawa as-Saafiqa walikuwa wao wakisapoti upande ule wa makhawarij dhidi ya upande wa jeshi la Libya ambalo lilikuwa likiongozwa na Haftar, na wakawa wanakwenda kinyume na fatwa na maelekezo ambayo akiyatoa Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Ta'ala. Kwa hiyo hata kusema kwamba nahnu ma'al kibar, sisi tunawafuata maulama wakubwa, wanawafuata pale ambapo watakapokuwa yale mambo yao yameendana sambamba na msimamo wa maulama wakubwa, lakini huwa khalifu hao hao maulama wakubwa wanaosema kuwa ni maulama wakubwa pale ambapo wanapokuwa wako dhidi yao. Kwa hiyo hata huo msimamo nahnu ma'al kibar hawautabikishi katika yale ambayo yako dhidi yao, katika yale ambayo yako dhidi yao wanakwenda kinyume hata na wale waliokuwa wakubwa, kama tulivyoona katika kadhia hii Ya Libya na namna walivyokwenda kinyume na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Kwa hiyo sisi tumekusanya hii mikhalafa mitano, lakini mtu ambaye atakayeangalia mienendo yao na yale ambayo wako nayo hawa masaafika ataweza kuleta mikhalafa zaidi ya hii katika kukhalifu kwao misingi ya sunna ya as-salafiyya. Wal naqifu huna, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutasimama hapa katika majlisi hii, na itakuwa majlisi yenye unwani hii imeishia hapa. Majlisi yenye unwani hii mukhalafatu as-saafiqati al-haddadiyya liusuli sunnati as-salafiyya itakuwa imeishia hapa, na majlisi ijayo itakuwa na unwani nyingine na tutakuja kujuzana biidhnillah subhanahu.